Ya vikundi vilivyochukua mkopo vinafanya marejesho kwa kusuasua na havizingatii makubaliano ya mkataba. Aidha, vimekuwa vikifanya malipo bila kuzingatia muda wa kuanza marejesho na baadhi ya miezi vimekuwa vikipeleka fedha pungufu na wakati mwingine havifanyi marejesho, na hivyo kuna hatari ya kutokamilisha marejesho yao ndani ya muda wa makubaliano ya kimkataba. Baadhi ya vikundi vilivyochukua mkopo vimeshindwa kabisa kufanya marejesho tangu vipate mkopo kwa sababu baadhi ya wanufaika wanasema fedha wamepewa na serikali, hivyo hakuna haja ya kurudisha, na wengine wanasema kuwa viongozi wao wa vyama vya siasa wamesema wasibugudhiwe bali waachwe na watalipa kwa taratibu. 2.5 Yaliyobainika kuhusu vikundi vinavyosubiria mikopo. Timu ya tathmini ilipitia vikundi 117 vinavyosubiria mikopo na kubaini mambo yafuatayo. Uhakiki ulibaini kuwa vikundi 21 ambavyo wajumbe wake walishindwa kufika mbele ya kamati au walifika wajumbe wawili au mmoja tu, wakati kikundi kina wajumbe 10. Wajumbe walishindwa kujibu maswali kuhusu vikundi vyao. Kutokana na hali hiyo, kamati ilitilia mashaka juu ya kukosekana kwa wajumbe wengine.
Lakini pia tumeambiwa hapa kwamba baadhi ya vikundi kupita ngazi ya kata na mtaa na kisha inapitishwa na idara ya maendeleo ya jamii ngazi ya wilaya, kwa maana haifuati ile miongozo ambayo imewekwa kwamba vikundi lazima vitambuliwe kwenye ngazi ya mtaa, vipitishwe kwenye ngazi ya kata kwa maana ya WDC zetu, kisha basi lithibitishwe kwenye ngazi ya manispaa. Na wengi wamekiri katika hawa waliopitiwa kwamba kumekuwa na mashinikizo na vikundi vingi hivyo vinavyotengenezwa vinakuwa ni kama havipo. Lakini pia tumeona kuna changamoto ya kuwa baadhi yetu kama viongozi ambao tuna ajira tunakuwa ni sehemu ya wanachama wa vikundi kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo tumeona pia ni sehemu ya mapungufu. Lakini kuna makundi yamepewa mikopo, lakini tangu wapewe mikopo mpaka leo hakuna mradi wowote ule ulioanzishwa. Huu ni upotevu wa hela za umma. Ni changamoto ambayo imejitokeza. Unakuta kwamba kuna miradi imehamishwa toka sehemu za mwanzo zilizokuwa zimekaguliwa na kubadilishwa au kubadilishwa kwa mradi ambao uliandikiwa wanabadilika. Inawezekana kuna changamoto wanazipitia, lakini hakuna ile taarifa rasmi inayoelezea, na kwa maana hiyo hawafuati utaratibu na kupata kibali cha manispaa. Na mimi hili nimelikuta live bila chenga. Nilienda sehemu nadhani mwaka jana wakati tunajiandaa na kukimbiza mwenge wetu wa uhuru, tuliambiwa kuna kikundi kwamba kimepokea hela. Tena tulienda na afisa wetu wa maendeleo ya jamii. Kufika pale unauliza tu maswali, mbona hatuoni nyenzo zenu? Wenyewe hawajui nyenzo zao ziko wapi. Mara aseme ziko Mkuranga, mara aseme ziko Lindi. Kwa hiyo tukaona hapa kidogo kuna ukakasi, na sisi kama viongozi ni lazima tujitathmini na tujue ni hatua zipi tunazichukua kwa ajili ya kutokomeza haya ambayo yapo. Ni ukiukwaji wa utaratibu ambao sisi wenyewe pia kama viongozi tunauchangia. Na kama alivyoelezea, alivyotoa taarifa hii, ripoti hii, mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa na kamati yetu ya usalama ya wilaya, kwamba swala hili linapelekea baadhi ya watumishi kuathirika kiutendaji na wengine kuchukuliwa hatua kwa kutokubali kuyafanya yale yaliyoelekezwa yaliyo kinyume na utaratibu. Nina taarifa hapa ya kuhamishwa hamishwa kwa baadhi ya watumishi kutokana na kutokubaliana na maelekezo yasiyo sahihi. Na kwa hili kwa kweli nimesikitika sana. Hatuwezi kuharasi watumishi wetu kwa kusimamia haki. Hatuwezi kukosa utu mbele ya watumishi ambao wanasimamia haki katika kuhakikisha wanatemeke wanapata kile wanachostahili.
Hao wengine wanatumia nafasi zao kuwaonea. Sasa hili hapa nimelipata na kuna majina ya watumishi wawili. Nadhani hapa manispaa kuna kijana anaitwa Ramadhani, kama sijakosea. Ramadhani uko hapo? Akumbe sio kijana, ni mzee mwenzangu. Nadhani uliandikiwa barua, si ndio? Ya kufanyaje? Ya kuhamishwa. Lakini tulivyochunguza ameandikiwa barua ya kuhamishwa, nadhani na afisa wako wa maendeleo ya jamii, kwa sababu tu alisimama kwenye haki na alitoa ushirikiano wa kufichua haya ambayo tunataka kuya-address na kuyatokomeza ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Sasa hii sio sawa. Hii sio sawa. Hayo sio maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika sio maono ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimemwelekeza mkurugenzi na kuelekeza kwa mkurugenzi, huyu asihamishwe. Wale wote wanaosimama kwenye haki lazima kama viongozi tuwalinde, na wale wanaotusaidia sisi kufanikisha majukumu yetu ya kuwatumikia wananchi ni lazima tuwalinde. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ulihamishwa wewe unabaki hapa, na ikiwezekana unaweza hata ukampa cheo kikubwa kuliko hiki, kulingana na mwongozo na ushauri utakaopata kwa afisa utumishi wetu. Lakini yuko mwingine alitoka kata moja akaletwa kata nadhani ya Kurasini, na yeye amekuja ofisini analalamika sana, manyanyaso amekuwa ni makubwa. Mkurugenzi, na huyo nashauri umwangalie kwa jicho la kipekee. Watumishi wanaoitumikia manispaa yetu kwa uadilifu ni lazima tuwalinde. Tuwahukumu wale ambao hawaitumikii manispaa yetu na wananchi wetu kwa ukamilifu. Hatuwezi kutetea wale ambao wanatusababishia hizi kasoro na tukaacha wale ambao wanatusaidia kazi wakaangamia. Kwa hiyo nakuachia mkurugenzi utumie busara. Katika kipindi hiki cha mpito unaweza hata ukakaimisha mtu pale akusaidie kazi vizuri kwa sababu ya hizi dosari ambazo zimeonekana. Nadhani utashauriana na afisa utumishi hatua stahiki za kuchukua.